Msikilizaji, leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2024, nina furaha kubwa kukukaribisha katika kipindi cha Kesha la Asubuhi. Asubuhi ya leo somo letu linasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Jina langu naitwa Prince E, nikualike tuweze kuomba. Baba Mungu uliyeketi mahali pa juu, asante sana kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo umepewa ili kujifunza neno lako asubuhi hii ya leo. Wakati huu tunapenda kufungua maandiko haya, tukaendelee kujifunza kuhusiana na huduma ya Roho Mtakatifu. Tusaidie tuweze kumpokea yeye ambaye tulipewa kama zawadi na Mwokozi wetu, ili aweze kutuhakimisha na kutufafanulia hoja ambazo hatukuweza sisi kuzielewa. Mungu, ututie nguvu na uweza katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Atakulinda na uovu. Yape mgongo, yape mgongo, yape mgongo, hayana nguvu kwako tena. Amesikia, amesikia na atatenda, atakulinda na uovu.
Kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 30, maandiko yanasema, wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Msikilizaji, dhamira ni sauti ya Mungu ikisikilizwa wakati wa pambano la uchungu wa mwanadamu. Inapokataliwa, Roho wa Mungu anahuzunishwa. Watu wana uwezo wa kumhuzunisha Roho wa Mungu. Uwezo wa kuchagua umeachwa kwao. Wameruhusiwa kuwa na uhuru wa kuchagua. Wanaweza kuwa watii kwa njia ya jina na neema ya Mkombozi. Wao wanaweza kutokuamini na kupata matokeo yake. Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu haiko katika neno au tendo la ghafla. Ni upinzani thabiti uliodhamiriwa ukweli na ushahidi. Sio kama Mungu anatoa amri ya kwamba mwanadamu hataokolewa. Haweki giza katika jicho ambalo haliwezi kufikiwa. Lakini mwanadamu mwanzoni anapopinga pendekezo la Roho wa Mungu na anapokuwa amepinga kwa mara ya kwanza, haiwi vigumu kukua kwake kwa mara ya pili, hata ya tatu na zaidi sana ya nne. Kisha kuna kuja mavuno yapaswayo kuvuna kutoka katika mbegu ya kutokuamini na ya upinzani. Roho ni mavuno ya jinsi gani ya kuendekeza dhambi yanahatarishwa kwa ajili ya Mungu. Kwa upande mwingine, kila mwale wa nuru uliodhamiriwa na kutazama zao la nuru, mara tujaribu linapopingwa litatoa uwezo wa kupinga kwa uthabiti zaidi mara ya pili. Kila ushindi mpya unaopatikana juu binafsi utarahisisha njia ya ushindi wa hali ya juu na bora zaidi. Kila ushindi ni mbegu inayoteshwa kwa ajili ya uzima wa milele. Mungu hamharibu mtu yeyote. Mwenye dhambi hujiharibu yeye mwenyewe kwa moyo wake mgumu. Hakuna mtu anayehitaji kutazama dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu kama kitu cha ajabu na kisichoweza kuelezeka. Dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu ni dhambi ya kuendelea kukataa kuitikia mwaliko wa kutubu. Hakuna tumaini la maisha ya juu zaidi, bali kwa njia ya utii wa nafsi kwa Kristo Yesu. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji inapokuwa unahitimisha kipindi hiki. Jina langu naitwa Prince E. Asante na Mungu akubariki.
Yape mgongo, yape mgongo, hayana nguvu kwako tena. Amesikia, amesikia na atatenda, atakulinda na uovu. Mungu ni zaidi ya fedha, majirani, hata ndugu.
Ndugu marafiki,